Nikukaribishe ndugu mtazamaji wa Buhongwa TV kunako habari zetu za kila siku. Mimi si mwingine ni wako mtangazaji naitwa David King. Karibu. Timu ya polisi kitengo cha dawati la jinsia na watoto hapa mkoani Mwanza leo wamefika katika kata ya Buhongwa iliyopo wilaya Nyamagana jijini Mwanza na kuongea na wazazi kwenye kikao kilichofanyika shule ya msingi ya Buhongwa B. Mengi yameongelewa, lakini pamoja na hapo wamezungumzia suala nzima la ukatili dhidi ya watoto hasa wanafunzi wanaosoma shule za msingi. Pamoja nayo pia wamezungumzia suala nzima la ukatili unaoendelea katika familia zetu mbalimbali na kusema kwamba tabia hiyo iachwe mara moja.
Kujitambulisha kwa jina, naitwa Afande Stella, natokea kituo cha polisi Kati kwa maana ya Central, ofisi ya dawati la jinsia na watoto. Naona mengi wenzangu wameshayaongelea. Afande Zura umebeba kila kitu. Nafikiri leo wazazi wataondoka na full package kuhusiana na masuala mazima ya ukatili. Mimi niongezee kidogo tu umuhimu wa kutoa taarifa juu ya masuala ya ukatili. Tukiongelea sana sana ili wimbi la kulawiti au ubakaji inahusisha moja kwa moja na ukusanyaji wa ushahidi. Mzazi au mlezi, endapo tabaini mtoto amefanyiwa tukio la namna hii, mfikishe mapema sana katika vyombo vinavyohusika, kwa maana katika kituo chochote cha polisi, ofisi ya dawati. Utakapomfikisha mapema, unamsaidia kwanza kwa afya yake. Mara nyingi huwa tunawaandikia P3 mapema sana kwenda hospitali ya mkoa Sekou Toure kwa ajili ya kuanza matibabu ya awali au check up ya awali. Tuangalie kwanza ni ukweli ameingiliwa, hilo ni la kwanza. Je, kuna magonjwa yoyote hatarishi kwa afya yake? Kwa maana magonjwa kama ukimwi, magonjwa ya zinaa, kuna dawa maalum ambazo zinatolewa ndani ya masaa 72. Hizi zinamsaidia yeye kumwepushia na magonjwa kulingana na lile tukio aliloweza kufanyiwa, kwa sababu hatujui mtoto amefanyiwa na mtu aina gani, mtu aliyekuwa anaumwa magonjwa gani. Kwa hiyo hii itamsaidia.